Kaka, samahani kidogo. Unijui sikujui, kwanza heshima yako.
Nimezipokea kaka, vipi?
Safi. Sasa sijui unakoelekea, lakini nataka nikushauri.
Kia mjini tu hapo.
Huu mwili naona unautumia vibaya kaka. Ushanielewa? Mfano tuanze tu kichwa. Hichi kichwa unaweza ukatumia kama biashara. Sio uuze mwili wako, ah. Yaani ukakitumia kichwa kama biashara. Huku hivi unapanga zako mifuko ya simenti tu. Acha tamaa, eka 10 tu. Tuseme mfano 10. Mfuko wa simenti tu 10, uuzi wewe. Hebu fanya hivi. Si unaona kwa hapa hivi. Kwa hapa zuri kabisa hapa unapanga zako vinywaji vya jumla na rejareja. Unavibana, unakuwa unatembeza. Tia maepo punch, tia ma energy, tia maji makubwa, maji madogo. Utamkosa mtu. Mtu ana 500 unaye. Mtu ana buku unaye. Pesa, yani mwili wako unaweza ukautumia kama hela. Ushanielewa? Fanya. Wewe una mdomo unautumia vibaya huko. Haya, huo mdomo umepanga zako ndoo tu za mafuta, kolie au yoyote. Mafuta ya alizeti, watu wanapenda sana mafuta ya alizeti. Mtu anataka ya buku unampa. Mtu anataka ya 500 unampa. Wewe uchagui jumla reja reja, jumla reja reja. Ushanielewa? Fanya hivi bega. Hapa. Tia tofali zako za block. Tia tofali 20, acha tamaa. Huku 10, huku 10. Hapa hapa bega moja. Ukiweka mawili hauta balance. 10 10. Watu wanajenga sana sasa hivi. Watu wanajenga. Watu wanajenga kaka. Pesa hiyo. Tofali 10, tofali buku sasa hivi. Hapa manake una 20,000. Haya, umekosa nini? Fanya shingo hivi. Si unaona hapa sasa ndo unatia tangazo hapo bwana, tunauza vinywaji. Jumla rejareja. Unaitwa nani?
Obama.
Sasa ukijiita Obama mabiashara, hapa hivi unaandika hapa Obama mabiashara. Umekosa nini? Akili, maisha akili. Mimi utanishukuru. Samahani kabla hujaondoka, kumbe na mgongo huko vizuri. Sasa huu mgongo unaweka matangazo hata ya mabasi ya mikoani, tunasafirisha au unaandika dalali mkongwe. Watu wanapenda ukongwe kwenye biashara. Hapa unaandika dalali mkongwe. Upati hela. Upati hela. Akili. Akili kaka. Haya miguu. Miguu hii unaweza ukafunga kamba humu. Unavuta mikokoteni, yani unakuwa unavuta hivi.